Hamjambo watazamaji wa Luberizi TV, popote ambako mnatutizama, sisi ni Luberizi TV, tunapatikana bondeni mwa mto Ruzizi. Tunakuwa na vile vile na lengo ya kusaidia kuleta amani katika jamii na katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa Fiston Kuimbika Didier na kamera nashikiliwa na mwenzetu Ibra Wise the Machine the Anta Boy ambaye anakuwa akijitahidi ili ashike image kwa siku ya leo. Na kwa hiyo siku ya leo nimeweza kutembelea Mariam Isa Abedi ambaye anakuwa akijishughulisha na kazi ya kukalanga chapati hapa Luberizi, chapati ambazo zinakuwa zikinunuliwa na kusambazwa katika bonde nzima ya mto Ruzizi. Na nimekuambia kwamba tutampokea tuambie ni lini ameanza kazi hiyo, faida gani ambayo aishawahi kupata na magumu gani ambayo anayapitia kwa kazi hii ya kukalanga chapati ambazo zinagawanyika katika bonde nzima ya mto Ruzizi na katika grupema ya Luberizi. Kwa hiyo kabla nimpokee, acha nikwambia kwamba usikose ku subscribe channel ya kwetu, usikose kuaimer, usikose kupartager lien ya channel yetu ya Luberizi TV, na vile vile support yako tunaisubiri ili tuweze kuendelea. Kama vile nilivyokuambia kwamba tutampokea Mariamu Isa Abedi ambaye anajishughulisha na kazi ya kukalanga chapati hapa Luberizi, na tunakuwa naye sijui Bi Mariam, jambo.
Jambo.
Ndio, unaweza kuongeza sauti. Jambo.
Jambo.
Ndio, unakuwa tunakuta unakuwa ukikaanga chapati ambazo zinagawanyika katika bonde nzima la mto Ruzizi na grupema ya Luberizi. Kazi hii umeanza lini?
Hii kazi nimeanza sasa inapata miezi 3 naifanya. Kwa kweli chapati zinanunuliwa na ninazitengeneza kwa umakini kwa sababu nisiuzi wa nani wachilia.
Na kwa hiyo sijui kazi hii umeanza namna gani tu? Umeamka ukaanza jua wanachanga hivi wanachanga hivi, hebu ifikie hii chapati?
Hapana, nimesomea. Nimesomea miezi 6 Dar es Salaam kwenye chuo. Mkubwa wetu wa shule alikuwa ni Bi Hadija Suleiman, ndo alikuwa natu.
Eske na wao vile vile ushafundisha wengine?
Hapana, sijapata kufundisha.
Na kwa nini hawakusogelei au namna gani?
Inatokana na hali ya mji tunao.
Ni hali ya mji ni kuwa nyuma au ni namna gani? Tufafanulie kidogo.
Hali ya mji haina maendeleo na inaonekana hakuna wale wanaojituma kwamba na mimi nifanye hii kazi. Wakisha kukuona tu na hivyo anajua ni umaskini ndio unamuweka pale kwa sababu ya nini apate angalau tu ile 100 100.
Naam, kisha kutoka huko Tanzania leo unakuwa hapa Luberizi. Wewe ni mkaaji wa hapa Luberizi?
Ndiyo, mimi ni mzaliwa wa hapa Luberizi, nimezaliwa hapa ila Tanzania nilikuwa nikisoma.
Na huko Tanzania umepata tu mafunzo na kuanzisha kazi hiyo huko Tanzania au umekuja kuanzisha kazi hiyo kazi hapa kwetu Luberizi?
Nilisomea Tanzania hii kazi na niliwahi kuitumikia Uvira. Plage ilikuwa inaitwa All Day Beach. Ndio nilikuwa nafanya hivi.
Sasa Bi Mariam, ni shida gani ambazo unapitia katika hii kazi yako?
Shida yenye napitia ni kutokana na wateja. Anaweza kaja akakwambia unikope. Unamkopesha na kwambia atakuletea jioni, jioni haitafika. Na kuna wengine wanakwepa tu hivyo.
Yaani wanakuwa wakikwepa njia.
Njia. Anasaulika kabisa kwamba yuko na deni yako. Ndio shida tunazopitia nazo hizo. Na upande wa shida nyingine, bei ya mafuta, ya hivyo.
Na watu ambao wanakwepa mwisho inakuwaje?
Mwisho wake unakuta hata salamu kama alikuwa anakupa salamu na hata kupatia tena salamu.
Sababu ya deni.
Ni sababu ya
Na hali hiyo eske inakurudisha nyuma?
ndio inanirudisha nyuma kiuchumi.
Mm. Eske kuna vile vile faida ambayo ushawahi kupata katika hii kazi yako ya kukalanga chapati?
Ndio napata faida, faida ipo kwa sababu nalisha wajukuu zangu, najilisha mimi mwenyewe, nanunua mafuta ya kujipaka na mengine kadhalika.
Mm. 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 Na kwa hiyo kazi inaona inakuwa ni ngumu. Eske inakuchukua muda zaidi hata kuelekea kwa kwenye moske kwenda kusali, unafanya kazi za kanisa, unaita kanisa?
Ndio.
Msikiti.
Msikiti, kwenda kuelekea msikitini.
Unafaa kwenda kusali.
Ndio.
Eske haichukui muda?
Inachukua muda. Kuna wakati moja nashindwa kabisa.
Mm.
Kama hivi nimetengeneza bafu nzima.
Mhm. Mm.
Hapa itanichukua mpaka saa 8 ya mchana.
Mm.
Naamuka saa 8 ya usiku mimi naanza kanda, saa 9 mimi naanza kukaanga, inafika mpaka saa 8 niko kwenye jiko.
Mm. Mm. Na mbona nikitizama hapa inakuwa ni kama wanaita bui. Nyinyi mnasema uji. Ah, mimi naona kama inakuwa ni kama vile bui.
Ndiyo.
Mm.
Hiyo ni chapati maji.
Chapati maji. Na kunakuwa aina ngapi ya chapati?
Ninayokaanga. Kuna aina mbili ya chapati. Kuna chapati ya ile ya kukanda na hii ya maji.
Mm. Mm. Sasa kwa nini umevote zaidi ya maji?
Kwa hii mimi na nani naitengeneza ni kwa sababu kila mtu ataitumia, hata kama una estoma haitakufaa tatizo lolote kwenye estoma.
Mm. Mm. Mm.
Hata mtoto wa miezi 2 anaweza akatumia tu vizuri na haitamletea shida.
Mm. Bi Mariamu Isa Abedi, kazi hii unakuwa ukigawanya chapati hizi kwenye bonde nzima ya mto wa Ruzizi, watu wanachukua namna gani hizi chapati? Je, wanafurahia so hawafurahii?
Kwa kweli sitasema kwamba mtu anajisifu, hapana.
Mm.
Mapishi ninayoitengeneza hapa watu wote wanaifurahia, ndio, kwa sababu naikaanga kwa makini na naitumia tu, kwa sababu kila mtu akiila anasema haiko ile unaweza kula utasema kwamba uko nakula nini nyama.
Mm. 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 Mm.
Hapana, hii ni laini, ukishaweka tu mdomoni yenyewe inajilainisha.
Na unga au farine unaipata namna gani?
Farine mimi nanunua dukani.
Mm. Kwa bei nafuu au mm.
Hapana, kuna aina mbili za unga ya ngano. Kuna hii ngano inatoka Burundi na kuna hii ngano nyingine inatoka Tanzania inaitwa Safi.
Mm. Mm.
Sana sana mimi natumia Safi kutoka Tanzania.
Safi. Na hii unga safi unaipata tu hapa pa Luberizi?
Ndio naipata hapa hapa tu Luberizi.
Ah, okay. Sijua kwamba kabla twende kumalizia, unaweza kuwa na ingine magumu ambayo unapitia kabla hii ambayo umesema watu wanakopa. Je, kuna ingine magumu?
Magumu iliyoko tu ni hiyo hiyo ya mikopo.
Mm.
Na unaona nafasi mimi nakaa, hakuna kusema kwamba eti nina nyumba wala nini, anakaa chini ya mti.
Mm. Mm. Na hii chapati ambayo unakalanga eske unaweza kukulia ingine kitu?
Ndio, hata ukitaka kama ni maharage, ukitaka supu ya nyama, ukitaka samaki, vyovyote tu vile utalia.
Mm. Mm. Na kwa nini hautaki kuvitia?
Na chai.
Hautaki kuvitia?
Bado ningali chini kabisa ya uchumi.
Mm. Eske kama unapata hawa ambao wanatutizama, kama wanaleta mchango au kidogo wanakupa, unaweza kuongeza ingine kitu hapo?
Kiuchumi ningali chini. Ndio, nikipata mfadhili nitaongeza.
Na basi watazamaji, nyinyi ambao mnaotizama channel yetu ya Luberizi TV, ikiwa una msaada unaweza kusapoti mama huyu kwa kazi ambayo anakuwa akifanya, so inaweza kuwa ni vizuri zaidi. Kisha unaweza kuta hapa kunakuwa maharagi kama vile amesema, msosi wa nyama vile vile unaweza kuilia chapati.
Ndio, nalia tena vizuri sana.
Okay. Sasa kwa wale ambao wanakuwa mbali wanatutizama, unaweza kupata chapati hizi namna gani?
Kwangu ni vigumu sababu niko chini, siko kwenye nani, kwenye laini ya barabara, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Niko huku chini kwenye mimi najificha mimi mwenyewe.
Mm. Kunakuwa mtu ambaye anatutizama yuko Marekani, yuko South Africa, yuko sijui Burundi, yuko wapi. Kama anahitaji chapati yako anaweza kuipata namna gani hapo?
Chapati zipo, ni nauli yake tu.
Mm. Mm. Yani
Nauli ya kuilipia ifike huko kwenye
Na basi huyu ni Bi Mariam Isa Abedi ambaye tumempokea kwa siku ya leo. Unaweza kutuambia message yako ya mwisho kwa watazamaji wa Luberizi TV?
Kwa mesaje ya mwisho, nashukuru tu ITV yetu ya Luberizi iendelee kutusapoti, endelee kutusapoti na kazi yao, na watakia tu kazi njema.
Asante, tuna mshukuru sana Bi Mariam Isa Abedi ambaye tumemtembelea kwa siku ya leo na kutuambia namna gani anaendesha shughuli hii ya kukalanga chapati hapa Luberizi, chapati ambazo zinagawanyika katika bonde nzima ya mto Ruzizi huku tarafani Uvira DRC. Mimi ulikuwa naye ni Fisto Wimbika DJ na kamera ilisaidiwa na mwenzangu Ibra Wai. Tukutane katika vipindi vingine. Kwa irini.